Lakini pili, tunapofikiri katika kujenga daraja la kisasa, daraja sasa hili linakwenda katika programu ya uboreshaji wa eneo la bonde letu hili. Maboresho ya bonde ndio yametukutanisha hapa leo. Kama yasingekuwepo hayo, ina maana leo tusingekutana, tungekutana kwa mengine. Lakini tumekutana hapa kwa sababu ya uendelezaji wa bonde letu hili. Na wataalamu wamezungumza maneno mengi sana kuhusu jambo hili. Na mimi nimekuja hapa siku ya leo si kingine kuja kutoa tamko la utekelezaji wa jambo hili, kama ambavyo waheshimiwa wabunge wamekuwa wakisema, wakipiga kelele ndani ya bunge na wakiwatetea kuhusu jambo hili. Kwa hiyo nimekuja hapa kutoa maelekezo kwa katibu mkuu, nikutake sasa maelekezo yangu, natoa tamko la kuhakikisha kwamba utekelezaji wa uendelezaji wa bonde hili la Msimbazi uanze mara moja kuanzia sasa. Hii iende sambamba na ulipwaji wa fidia kutokana na tathmini ambayo imefanywa na wataalamu wa serikali. Na mimi nikitambua, natamka hili nikitambua kabisa kwamba wapo wananchi asilimia 92 wanasubiri fedha zao, asilimia 92. Sikatai, wapo wengine wenye malalamiko 1, 2, 3 ambayo wataalamu wangu endeleeni kuyafanyia kazi, mkishindwa yaje kwangu mimi mwenyewe niweze kuona hatua za kuchukua. Kwa hiyo maelekezo yangu hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa jambo hili uanze mara moja kuanzia sasa. Wale ambao wako tayari, asilimia 92 walioko tayari kupokea fedha zao, wapatieni fedha zao mara moja. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Fedha zipo tayari, amekwisha tupatia fedha za ulipwaji wa fidia kwa namna mbalimbali. Jambo lingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelisema hapa kwamba katika misingi ya ukaaji katika maeneo hatarishi, sheria imeondoa ulipwaji wa fidia katika ardhi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaja kuwatetea hapa. Lakini pia Mheshimiwa diwani amewatetea, madiwani wote wamelizungumza hili na katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi amelisema hili kwamba pamoja na kwamba sheria haitambui ulipwaji wa fidia kwa wananchi wanaoishi katika makazi ambayo hayaruhusiwi kisheria watu kukaa, kwa sababu eneo hili haliruhusiwi kisheria watu kukaa kwa misingi ya GN namba 231 ya mwaka 1999, sheria imezuia watu kukaa katika maeneo hatarishi, hasa maeneo ya bonde. Lakini mkuu wa mkoa akaja akawatetea, akasema kwamba hili haliwezekani, Mheshimiwa Waziri, hebu libebe, wananchi wangu wanaomba angalau tuwafikirie kwenye fidia. Waheshimiwa wabunge wote niliotanguliza kuwasema nao wamelisema hili katika maeneo mbalimbali. Na mimi Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyonidokeza nikalibeba, nikazungumza na Mheshimiwa Rais jana kwamba sasa tunafanyaje kwa wananchi hawa, wamekaa muda mrefu, pamoja na kwamba sheria haitambui ulipwaji wa fidia. Mheshimiwa Rais kwa kuwapenda Watanzania wa Dar es Salaam na maeneo mengine akasema kwamba hili analifikiria na namna bora ya kuliona, akasema basi tuangalie tuweze kuwalipa, hatuwezi kuita kulipia fidia, bali kama kifuta jasho kwa wale wananchi waliokuwa wanaishi hapa, na akaridhia kutoa shilingi milioni 4 kwa kila mwananchi. Kila mwananchi. Nataka niseme, nataka niwaambie jambo hili lilikuwa haliwezekani kwa sababu sheria imefanyaje? Imezuia, limefuta. Lakini kwa upendo wa rais wetu Dr. Samia akasema kwamba yeye anawapenda na kuwajali Watanzania katika eneo hili, na kwa kuwa tayari walishafanya maendelezo mbalimbali, akakubali kutoa fidia ya shilingi milioni 4 kwa kila mwananchi anayeguswa na mradi huu. Maana yake ni kwamba ninazungumzia wananchi ambao wako tayari kupokea fidia hii, takriban wananchi 2400 ambao wanajumuisha asilimia 92 ya wananchi wote ambao wako tayari. Kwa hiyo nikuagize katibu mkuu, pamoja na ile tathmini iliyofanywa ya ulipwaji kutokana na ujenzi, majenzi au maendelezo ya nyumba zilizojengwa, Mheshimiwa Rais ameridhia kutoa flat rate ya shilingi milioni 4 kwa kila mwananchi, takriban wananchi 2400. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Angeliweza kusema kwamba sheria ifuatwe. Mheshimiwa Rais angeliweza kusema sheria ifanyaje? Ifuatwe. Hakuna fidia, angeliweza kusema hilo. Lakini kwa mapenzi ya dhati yeye alionayo kwa Watanzania, yeye akiwa mwananchi wa kwanza, rais ndio mwananchi wa kwanza namba moja kabisa, akasema ameridhia kutoa fidia hiyo.
Sasa natambua asilimia 92 imeridhia maelekezo yangu katibu mkuu, tamko langu kesho au ni leo, wananchi hawa waanze kulipwa mara moja. Lakini pili, Samia oye! Dr. Samia oye! Rais wetu oye! Lakini pili, wataalamu wangu hapo na mimi mwenyewe nipo, niko tayari kuendelea kupokea maoni, ushauri na malalamiko mbalimbali ambayo mmekuwa nayo. Ofisi yangu itakuwa wazi kuwasikiliza wale ambao wanadhani pengine tungefanya hivi, tungefanya vizuri zaidi, kwa sababu jukumu letu sisi ni kuwasikiliza wananchi. Ndio kazi kubwa tulionayo, hatuna kazi nyingine, kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao. Kwa hiyo tamko langu ndio hilo, nadhani nimemaliza. Tamko langu ndio hilo. Walio tayari asilimia 92 kupokea fedha, anzeni kulipa mara moja, ikiwezekana leo leo waanze kupokea mchuzi wao leo leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.